Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Ndugu yangu katika iman, huu ndiyo mwezi wa Muharram. Katika mambo ambayo anaweza kuyafanya Muislamu katika mwezi huu wa Muharram ni ibada ya kufunga. Kwa hiyo sunna ya kufunga, je, tunaufunga mwezi mzima? Hapana, hatufungi mwezi mzima, bali ni sunna kukithirisha kufunga ndani ya mwezi huu wa Muharram, sio kufunga wote. Kwa nini? Li'annahu thabata anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam lam yasum shahran kamilan qattun ghayra Ramadan. Imethibiti kwa namna ambayo haina chembe ya shaka kwamba mtume wetu Muhammad alayhi salatu wasalam, ambaye ndiyo kiigizo chetu katika ibada, hakuwahi katika maisha yake kuufunga mwezi mzima isipokuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani peke yake. Maana yake masiku mengine haya, miezi mingine hakuwa akifunga mwezi mzima. Kwa hiyo ndani ya mwezi huu wa Muharram ni sunna kufunga, lakini kufunga kwa wingi, ila sio mwezi mzima. Ahlul ilmi wamesema yustahabu istihbaban shadida, wametumia lugha hiyo kwamba inapendeza, imekokotezwa, imehimizwa na kusisitizwa sana saumu yaumi Ashura. Nilikudokeza katika maelezo yaliyotangulia au klipu zilizotangulia kwamba kwa nini mwezi wa Muharram umebeba utukufu? Kwa nini ndani ya mwezi wa Muharram kuna siku moja inaitwa Ashura? Ahlul ilmi wamesema kama ilivyokuwa kwamba matendo mema anayoweza kuyafanya mtu katika mwezi wa Muharram ni saum, ndani ya mwezi wa Muharram kufunga kwa wingi, kadhalika wamesisitiza zaidi, pamoja na kufunga hakikisha haupitwi na siku inaitwa yaumu Ashura. Kwa nini? Katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema siyamu yaumi Ashura ahtasibu ala Allah an yukaffira as-sanata allati qabla. Na hii ni ofa ndugu yangu katika imani. Tazama, tulieleza Lailatul Qadr, Allah ameuchagua usiku mmoja akatoa ofa. Ndani ya mwezi wa Dhulhijja Allah akaichagua siku moja yaumu Arafa akatoa ofa. Ndani ya mwezi wa Muharram, wakati tunauanza mwaka mpya wa Kiislamu, akaichagua vile vile siku moja yaumu Ashura akatoa ofa ya kusamehewa madhambi. Na hapa yanathibitika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama pale aliposema ummati wangu wote wataingia peponi ila atakayekataa. Vipi? Tazameni ndugu zangu, ofa hizi tunazopewa. Funga ya siku moja unafutiwa madhambi ya mwaka mzima. Funga ya siku moja wakati mwingine unafutiwa madhambi ya mwaka uliopita na mwaka unaokuja. Yaumu Ashura, Mtume alayhi salatu wasallam anasema kuifunga siku hii ahtasibu ala Allah, nataraji kwa Allah subhanahu wa ta'ala iwe ni kafara ya madhambi ya mwaka uliokuwa kabla yake, yani manake mwaka uliopita. Ndugu yangu katika imani, hakikisha haikupiti saumu ya Ashura ili upate fursa ya kusamehewa madhambi.